Naitwa James Lucas Masaka, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kebweye. Kwanza mimi nashukuru ligi lililoanzishwa na mheshimiwa mbunge na mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ambaye ni mwenyekiti wa kata ya Nyakonga diwani. Kwanza ilishaleta elimu. Elimu iliyoongezwa ni kwamba walishajua kwamba mchezo ni ajira na mchezo ni burudani. Pale pale linapoongezwa ni kwamba hapo unaweza ukapata elimu ama ajira. Na hapa kila kitu ambacho wazazi tunaposhukuru ni kwamba kila mtu sasa alishashukuru, ndio maana tupo kuangalia watoto wetu wanavyocheza ndani ya kata yetu. Vile vile watoto wetu wanaweza wakapata ajira ya kwenda kucheza kwenye tarafa ama wilaya ama mkoa ama taifa. Kwa hiyo tunaona ni vyema walivyoshukuru kulileta ndani ya kata, na ndio mchezo sasa hivi ndio ajira. Michezo ndio ajira, na tunawashukuru kwamba bila mchezo vijana watakuwa ni vibaka, watakuwa wanaenda kucheza puru. Lakini sasa lilipokuja sasa puru haipo, wanakuja kwenye mchezo. Ndio tunaangalia kwamba waliolibuni kulileta lina mantiki katika Nyakonga na katika wilaya yetu ya Tarime vijijini.
Kwa majina anaitwa Lucas Mlonya, mchezaji wa timu ya Kebweye FC. Mpira ulikuwa mzuri, timu imecheza vizuri, mpinzani wetu wamecheza vizuri, lakini japo ni makosa tu madogo madogo. Tena wachezaji wangu wamepata nafasi, wachezaji wenzangu wamepata nafasi, wameshindwa kutumia, lakini mchezo ndivyo ulivyo. Unapata nafasi unashindwa kutumia, lakini mwenzako akipata kutumia, lakini Mungu amesaidia, tumetoka draw, na kuna ambayo tunajiandaa na mchezo unaokuja.
Asante. Kwa majina naitwa Kasimili Samuel, ni mchezaji kutoka Nyakonga. Kiujumla namshukuru Mungu kutokana na mchezo wa leo. Mchezo umekuwa mgumu, ila kikubwa hapa marefa ndo wameubeba mchezo. Tuliamua mchezo mapema, lakini refa ameuamua hivyo. Ila inshallah tena tukutane nusu fainali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Asante.
Majina mimi naitwa Julius Zakaria, timu Nyakonga. Da, sasa hii mechi ya leo hii, sema mpira umechezwa, lakini sasa naona upande wetu Lesmen.